Na kwa wale ambao tulokubali kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekuwa wachache. Wale ambao wenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala wamekuwa wachache, mpaka mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa qalilin min ibadi ya shakur, kidogo sana katika waja wangu wenye kunishukuru. Kwa hiyo idadi bado inaonekana ndogo, ikizidi Mwenyezi Mungu haitomzidishia chochote idadi ya kushukuru kwa watu, na ikipungua vile vile Mwenyezi Mungu haitomuingizia hasara kwake yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anatutaka sisi tuwe wenye shukurani mpaka tunamwelekea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukikosa shukurani basi tutakuwa tumefanya dhulma. Na mtu atakapokosa shukurani amefanya dhulma, na dhulma hiyo itaanzia kwanza kumdhulumu Allah Subhanahu wa Ta'ala. La pili, mtu atakuwa amejidhulumu yeye mwenyewe. La tatu, itakuwa amewadhulumu na wengine, kwa sababu ile shukurani inapotolewa, mja atakapomshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu huleta neema, neema ile ikawasia kutumia peke yake, wakatumia na wengine, akatumia na yeye. Ndiyo kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema la in shakartum la azidannakum, na kama mtanishukuru basi nitawazidishieni. Kwa hiyo ina maana shukurani itakapokuja, neema ndiyo ambazo zitakapoonekana neema zinamiminika kwa waja. Na aliyezoea shukurani huwa si mchoyo. Ukimwona mtu amefikia kukubali shukurani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hata kama atapewa neema anakuwa si mchoyo. Mwenye shukurani anakuwa ni mwenye kutoa. Ukisikia mtu anafanya shukurani sana, anamshukuru Mwenyezi Mungu, anakuwa si mchoyo. Leo cha ajabu, kuna watu wanajifanya wana shukurani sana, maana walifikiria shukurani ni kuswali, wakafikiria wengine shukurani ni kufunga tu peke yake, wakafikiria shukurani ni kusoma Qur'ani. Kumbe shukurani ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu kaliweka, ni jambo maalumu kabisa. Kwanza, kila ibada inahitaji shukurani, kila ibada, kila ibada. Ile kuletwa swala tu, Mwenyezi Mungu akaileta ibada ya swala, basi hii inatakiwa lazima mtu ashukuru kwanza, kwa sababu ndani ya swala mna neema nyingi ambazo Mwenyezi Mungu huzileta. Ndani ya swala mna neema nyingi sana. Ndani ya swala mna neema nyingi. Iwapo kama matajiri watasimamisha swala, basi lazima watatoa zaka. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akazungumza sana, wa aqimu sala wa atu zaka, simamisheni swala na mtoe zaka. Kama tajiri yoyote kweli anaswali ipasavyo, amesimamisha swala, swala itamkataza mtu na machafu. Kati ya uchafu mojawapo uchoyo. Watu wanafikiria uchafu ni zinaa tu. Uchafu ni yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi. Mtu pindipo atakapokuwa ataswali, basi itamkataza mtu na machafu na yenye kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Ukiwa hutoi, wewe umefanya mabaya, umefanya machafu mbele ya Mwenyezi Mungu, na utakuwa umemkasirisha Mwenyezi Mungu. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala itamkataza mtu na machafu, wal munkar, na yale ambayo yenye kumkasirisha Mwenyezi Mungu, yale ambayo asiyoyapenda Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hapendi kwamba mtu ana mali azuie, na kuzuia mali ina maana ni moja katika kujiweka kwamba unapenda machafu. Ndio maana mtu anazuia mali, anapenda machafu. Na peleleza yoyote anoizuia mali kama hafanyi machafu, peleleza. Wanozuia mali hawapendi kutoa, watizame mali zao wanapotoa, wanatoa kwa ajili gani? Wanatoa kwa yale yale machafu, watatoa kwa taarabu.
Watatoa kwa midundiko, watatoa kwa sababu ya kumpa mwanamke kama ni mwanamme, na kama mwanamke atampa mwanamme, kama mwanamke atampa mwanamme, na ndivyo ilivyo. Kwani unafikiri hao wanawake wenye pesa hawatafuti wanaume na wao? Wanatafuta wanaume na wanatafuta na wanawake wenzao. Wanaitwa Brenda. Wanaitwa Brenda maana wamejifanya wao wanatengeneza sijui kitu gani hata wakaitwa Brenda. Na anaona sifa kuitwa Brenda. Huu wote ni uchafu kwa sababu amejizuilia na kutoa. Kwa vile amejizuilia na kutoa, lazima atafanya machafu. Ina maana moja kati ya machafu kwa matajiri kuzuia mikono yao wakawa hawatoi, mali zao zitawaletea kibri, mali zao zitawasababisha wafanye fahshai wal munkar, wayafanye yale ambayo machafu na ya kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Mtu ataona nilikuwa hata sikutoa tu, hata sikufanya machafu, machafu zinaa, machafu ulevi, machafu hivi, pengine atasingizia yale machafu anayoona yeye ni machafu. Kumbe jambo lolote linalomkera Mwenyezi Mungu ikapelekea Muislamu mwenzio asipate salama, hili jambo chafu. Kwa hiyo mtu kama hakutoa, ina maana atafanya machafu tu. Ndio maana ukaambiwa unapotoa inasafisha ile sadaka, inasafisha mpaka madhambi yake mtu yanasafika, kwa sababu yale madhambi yalikuwa machafu, na kama ana maradhi mabaya yataondoka kwa sababu ya kutoa. Ukitoa kwa ajili ya Allah, una maradhi mabaya yataondoka, dua yako haipokelewi. Toa kwa ajili ya Allah. Leo watu wanaomba dua, utasikia nishaomba dua sana. Toa. Ukitoa basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujalia baraka, na ndani ya kutoa ina maana kuonyesha shukurani. Mja ambaye ana shukurani lazima atatoa. Leo mna nguo ngapi? Baadhi yenu kina mama mna makabati yana maguo, mnahesabu tu, hizi maji mara moja, hizi hazijatua maji, hizi za kisima za zamani, hizi ASP, hizi sijui hizi za toka nani, hizi sijui toka fulani na hizi toka fulani. Marundo ya maguo. Eti mwanamke wa Kiislamu, wanawake wenziwe wanapiga kelele hawana nguo, yeye ana marundo ya maguo, anahesabu, ana kabati lina milango minne. Ha? Eti alilolifanya kubwa, mie sina tabu, wakija watu chumvi na wagaia, alhamdulillah, maji nimewachia humo. Usitoe kwa njia moja tu, toa kwa njia nyingi. Toa hiyo mali, toa mali. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa mali ile, basi katika ule utoaji wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaambiwa alikuwa anatoa kama upepo unavotoka huko, ukipiga ule upepo ukiwafikia watu, ndo anavotoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo watu wana maradhi mengi, hawataki kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakaposimama mtu kusisitiza kutoa, basi watu wanaanza kupiga kelele. Dini hii siku zote watu wanahimiza kutoa tu, siku zote hao mashehe wanazila wao hizo pesa, wanakula wao na wake zao. Lakini na huyu shekhe bila ya kula kwenye hii dini atafanya kazi? Utapata darsa wewe kama shekhe atakuwa hali, si atakuja anguka kwenye darsa huyu? Lakini wanafikiria kwamba walimu wa madarsa au mashehe wao hawahitaji sadaka. Hufikia muda watu wakafikiria mashehe kama malaika. Hili jambo haliwezekani. Na yasema haya si kwamba labda kila tunapokutikana au walimu maustadhi kila anapokutikana wapewe, lakini upo uwezekano leo wanapewa wapigaji muziki, kuimba nyimbo, watu wa tarabu, wanakodi kina mama vigoma hivyo, sijui vidumbaki, beni, pesa chungu mzima. Lakini kumkodi mwalimu akaja akawasomeshea darasani kwao, wakawa wako tayari, hawako tayari kwa hilo. Wachache sana kina mama waliokuwa wako tayari kwa hilo. Utasikia hatuna, we mwalimu njoo tu hivyo hivyo. Mwalimu anakuja anasomesha, anakwenda miayo. Lakini ikiwa mpiga dumbaki kaja hasubutu kwenda miayo, Na hujalani, ngoja nikakuchukulie sahani ya kula. Analetewa. Mie sipigi ngoma. Kitu gani tena kilichokusababisha usipige ngoma? Mimi nalewa, sijalewa bado. Basi watu wako tayari wakamchukulie ulevi, lakini wapate kuisikia sauti ya ngoma. Wako tayari wakamchukulie ulevi ili ngoma inoge. Sasa tunachosisitiza shukurani. Shukurani imekuwa ndogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziondosha neema kwa sababu shukurani hakuna. Neema majumbani sasa hivi zimeondoka, neema mitaani sasa hivi zimeondoka. Watu asubuhi ukimbilia masokoni, uko sokoni kwenyewe hakuna neema. Neema iko wapi? Shukurani, mtu angalau akimaliza kuswali akakaa kitako akamshukuru Mwenyezi Mungu. Shukurani ziko za aina nyingi. Wadhkurullaha kathira la'allakum tuflihun. Hivi kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, Mwenyezi Mungu asema ndipo mtakapofanikiwa. Leo sisi mafanikio hatuna kwa sababu tumeondosha utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunawataja wengine bighairi ya Allah, kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunawataja wengine, tunataja watoto wetu, tunataja mali zetu, tunataja watu wetu mbalimbali ambao tunahisi kwamba wao wanaweza kutufanikisha katika mambo yetu. Katu hatutaweza kufanikiwa mpaka uweko utajo wa Mwenyezi Mungu. Watu wanafika kutaja vyama vyao. Wanapigana watu kwa sababu ya vyama. Wanapigana watu kwa sababu ya vikundi. Kina mama wangapi washaumbuana, washapigana kwa vikundi. Mtu katoka kovu kwa kikundi, kapigwa kwa nini amekikataa kikundi? Wamemwendea kundi limemwendea lishamtoa kovu.
Inna lillahi.
Na kusutwa kwa misuto ya aina mbalimbali. Kina mama mnasutana hata hamjafika kwa Mungu. Mnasutana vibaya hata hamjafika kwa Mungu. Je, mkija mkafika kwa Mungu, na uko kusutana kwenye hamsutani kwa haki. Maana mtu umsute kwa haki bwana. Mwambie wewe bwana, Mwenyezi Mungu anasema kadha, anasema kadha, usifanye mchezo na jeuri yako. Hapo kidogo utakuwa umemsuta kwenye haki. Lakini mipasho yenu na misuto yenu ni yale yale, baadhi yenu kwenye mambo yenu yale yale ya ufisadi, baadhi yenu, si nyote. Mnasutana tu. Lakini tujue kwamba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakwenda kujuta. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa innaka mayitu wa innahum mayituna. Hakika wewe Muhammad utakufa na wao mauti wanayo watakufa hao. Kipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala analetewa taarifa ya mauti. Mauti yanatisha, mauti hayapendezi. Kumtajia mauti mtu haoni raha. Hebu kaa wewe na mumeo, umekaa vizuri wewe mwanamama, au mtu na mkewe kakaa vizuri na mkewe, halafu wamekaa wanastarehe starehe hivi, wanazungumza, mume wangu nakupenda, mke wangu nakupenda, iwe namna hii. Halafu mwambie pale katika stori za kupendana, halafu mwambie iko siku tutakufa. Utamuona mume avokutizama, yale habari ya mapenzi yote yameisha, mimi nakupenda na yule nakupenda, naanza iko siku tutakufa sisi, ndo utaniacha au nitakuacha wewe? Iko siku tutafarikiana. Innaka mayitu wa innahum mayitun, hakika wewe ni maiti na wao watakufa. Thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum takhtasimun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kesha siku ya mwisho, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndiyo siku ya mwisho. Siku hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala takhtasimuna, mtasutana. Si mmezoea kusutana duniani, mtafika kusutana mpaka kwa Mungu. Wale walozoea kusutana duniani watasutana mpaka kwa Allah. Inda rabbikum takhtasimun, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtaonyesheana vidole. Wewe ndio ulionipoteza, wewe ulioniletea sare nyumbani kwangu, wewe ndio ulionipoteza, wewe ndio ulionipoteza, wewe ukanambia twende sijui kuna chama cha umoja wa nini sijui, nikaingia humo nkaziniwa. Wewe Mungu anasema la takhtasimu ladayya, msizozane mbele yangu leo, msizozane mbele yangu. Kila mmoja akamsingizia mwenzie, wewe ndio ulionipeleka kwa mwanamume na pesa nyingi ukachukua wewe, mimi ukanipa kidogo nkanunua kabati. Ipo mipango hiyo sasa.
Wanawake kupelekana kwa mwanamme, mtu ana mipango yake anampeleka kwa mwanamme, pengine wa kizungu huko, analipeleka huko, jitu linakwenda kuzungumza na jana dume la kizungu, anatoka mwanamke anakwenda kuzungumza na mwanamme wa kizungu, anakuja kuchukuliwa hohe hae, anopaka watu nini ile piko, akawaweka watu piko, anaambia shoga, kuna bonge la dili utalitaka we. Yeye kashafanya na yashamtosha, kashapewa la kupewa katika kufanya huko. Maana si kama hawapati mabalaa, hamwambii mwenziwe kama nishachukua ukimwi, hamwambii. Analiona linanenepa, kumbe linaenda kuchukua madawa kule, si ya kuongeza umri yale, yale ya kuficha yale madawa si ya kuongeza umri, asikudanganye mtu. Umri haupungui, hauongezeki, sijui umri hauongezeki. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kalima yake ndo ile ile, na Mwenyezi Mungu ahadi yake iko pale pale. Bwana Mtume akasema azina yurithul faqri, zinaa inarithisha ufakiri, wa yamqusu umura, na inapunguza umri. Jumla yake ya matatu, lakini tumekamata hapa kwanza ufakiri na kupunguzwa umri. Ina maana zinaa, neema vile vile zinapungua, watu hawaneemeshwi kama ipasavyo anavyowataka Mwenyezi Mungu waja wake kuwaneemesha kwa sababu ya zinaa. Wayamkusu umra, na vile vile inapunguza umri. Kwa hiyo hata ukiletewa dawa, ukiambiwa dawa hii inazidisha umri, subutu, hakuna kuzidisha umri. Umri umepungua pale pale kwa sababu ya zinaa, isipokuwa dawa ile inamficha mtu wa ukimwi asiteseke. Tunakupeni taarifa kabisa, mnoringa, dawa zipo. Tunasema hapana dawa kabisa. Kwanza yale si magonjwa, ile ni adhabu. Hakuna ugonjwa uliokuwa hauna dawa. Na ile ukimwi kama tumekubali kama ni magonjwa, basi pia dawa yake inayo. Dawa yake ni ipi? Ni kuacha zinaa. Na kama hatujaacha zinaa, si magonjwa tena, yatakuwa ni nini? Itakuwa ni adhabu sasa. Itakuwa ni adhabu sasa. Na kama watu wanataka dawa iwe kinga, kwa sababu ya watu waweze kujikinga, Mwenyezi Mungu kashaweka wala taqrabu zina, hakuna lile wala lile, hakuna za kuzidisha umri wala za kutononesha. Kwa hiyo unamkuta mtu kanenepa, mlangoni kupita hawezi, unasema huyu kiboko yake. Anakwambia shoga, kuna dili. Anakubeba, anakukuta unashona makawa, anakukuta unatoboa kofia yako, maana huna kazi, dini huitaki, usitoboe kofia. Maana kuna watu kazi yao kuhesabu kofia tu, hajawahi kuhesabu juzuu hata siku moja, angalau kafika juzuu moja, au akakaa angalau akataja majina ya Mwenyezi Mungu 99, au akakaa angalau akamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atawahi? Ana kanda za ufisadi ndani ya nyumba, hizo ndo dhikiri zake yeye. Zile dhikiri za kumtaja shetani ndo zake, lakini dhikiri za kumtaja Allah ziko wapi? Hakuna. Basi anamchukua pale, anamkuta anauzauza virojo virojo, shoga, nkupeleke kwa dili, kwenye dili hili dili utaacha kuuza urojo huo, siku mbili tu utafanikiwa. Maana watu hawa watu wakipewa uongo uongo na ule umbea umbea, maana watu kila siku wanapenda mambo mapya, na Mwenyezi Mungu alipojua kwamba tunapenda habari mpya mpya, mara nyingi sana watu wanapenda mambo mapya mapya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitujua wazi kwamba sisi tunapenda mapya. Kula yaumi huwa fi sha'ani, anasema kila siku mtaona mambo mapya. Kwa hiyo kwenye dini mambo mapya yapo, kila siku mtaona mambo mapya, lakini watu mapya yaliokuwemo kwenye dini hawayataki, wanayataka mapya yaliokuweko vichochoroni. Shoga, utaregea tu mume wenyewe akupe vidagaa tu hapo, toka siku alokukatia dira mpaka leo. Mimi mwenzio ntizame sasa hivi nilivyonona. Sasa wewe utashtuka, dili hizo mwenzangu, kuna mzungu kwa anakutaka, unasemaje? Kakuonaje we mzungu na wakati wewe uko huku? Kama si ushawishi na ushetani kitu gani? Wanachukuliwa vichochoroni, twende. Anaagana pale, anaambiwa bwana, tutakupeni dola 50. Dola 50 yeye atachukua 30, atakuachia wewe dola 20, utajiona umepata. Hayo wanayafanya. Kwa hiyo mtu anakwenda kuziniwa kwa dola 20, ataona kafanikiwa. Na mzungu au mtu ambaye ameamua kufanya maasi, maana si mzungu tu anaofanya maasi, mtu yoyote haoni tabu kutoa pesa mali yake kwa ajili ya kufanya maasi. Na ndo halafu watu watakuja kujuta kwa sababu ya utoaji wa mali zao. Wamezitumia mali zao sivyo ipasavyo, wamezitumia mali zao kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, watajuta siku ya siku. Sasa mtu wa namna hiyo anakwenda kuziniwa, akeshaziniwa, anapewa la kupewa, anapewa mashaka yale na yale, baadaye anamkuta ya kuamkuta. Halafu kuna jambo baadhi yetu hatulijui. Watu wanasema ndoa zinaharibika sana. Kinachoharibu ndoa basi mojawapo viko vingi vigawanyo ambavyo vinapelekea kuharibu ndoa. Na kama tutavitaja vigawanyo vyenye kuharibu ndoa, kila mmoja atahisi kwamba ndoa yake imeharibika. Sijui hata mimi mzungumzaji kama ndoa yangu haikuharibika. Kwani tukisema kuharibika si lazima mgombane. Maana watu wanafikiria siku hizi ndoa yao ishaharibika, wanagombana kama nini. Hamgombani. Mnakuwa mpo tu, lakini mpo tu, hampendani, hata mkipeana kitu. Wewe umesikia mtu akapewa kitu na mumewe akashukuru. Umesikia mtu enzi hizi za sasa akapewa kitu na mkewe akafurahi. Utasikia mke wangu nipikie urojo, atapikiwa urojo kwa mapenzi vizuri. Si ndio vyakula vyetu wa Zanzibari? Atapikiwa uzuri, mrojo utachapuka, mwanamke kajikaza, atautia ukwaju, atatia hichi, atatia vile. Alhamdulillah, nataka mume wangu akija afurahi. Anakula urojo pale, basi nakula urojo, mara anapigiwa simu ya mwanamke wake. Haya, hata shukurani ya kutoa ile shukurani, bwana, nashukuru mke wangu umenipikia urojo kwa vizuri. Anasikia simu ya mwanamke wake, hapo hapo anagombana na urojo ushapigwa. Inapigwa simu, kakamata bakuli la urojo, anakwenda nje. Mwanamke anaanza, ina maana mimi huku kufanya kazi kwangu bure, mapenzi yangu yote niliyoyafanya, nikampikia urojo bwana huyu. Anakula urojo huku, kumbe anaenda isikiliza simu. Mwanamke hakubali, naye atabidi atoke nje. Akaenda akasikia, anasikia, sasa vipi? Niko nyumbani sasa hivi, maana utakuja kuleta zogo saa hizi. Mke wangu yupo. Kumbe yupo kweli, na anasikia. Anarudi ndani bwana na bakuli lake la urojo. Hai, ilikuwaje? Kwani bakuli litakuwa salama? Litavunjwa bakuli na mengine yatatokezea. Bwana anakuja kushtukizia urojo humo ndani ya suti. Kasharembewa nao kabisa. Mnazuzuliwa kumbe wala sie wanopendwa wengine. Nshambwa nipike urojo. Haya, huo urojo. Hii ndo hali. Sasa watu wanatakiwa lazima wajifunze zaidi lipi ambalo litapelekea Mwenyezi Mungu kufurahi. Sio tufurahi sisi nafsi zetu, kwanza afurahi Mungu. Umewahi kufanya hivyo wewe? Afurahi Mungu kabla ya kufurahi nafsi yako, kwa sababu nafsi haifurahi na ya Mungu. Nafsi ili ifurahi na Mungu mpaka izoee kheri ndio itaweza kufurahi na Mungu. Nafsi haifurahi ya Mungu mpaka izoee kheri, na kuzoea kheri nafsi itakaa miaka mingi sana mpaka izoee kheri. Unaweza ukafa bado nafsi inatamani tamani, karibu ya kufa umefanya kheri nyingi, bado nafsi inatamani shari, kwa sababu inafatiliwa na yule ambaye anaamrisha maovu, shetani, na hiyo nafsi yenyewe inaamrisha maovu. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie kheri, na ndio maana akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda mja husnul khatima, yule ambaye atakayegongomea katika mema, akagangamaa katika mema, akadumu katika mema mpaka husnul khatima ikawa mwisho wake ukawa mwema. Kaa upate muda umuombe Mwenyezi Mungu, useme ya Rabbi nijalie mwisho mwema. Leo tunaviomba vitu vya ajabu ajabu. Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe na shukurani, na katika shukurani tumtaje yeye kwa wingi. Kuomba msamaha ni moja katika shukurani. Ukiomba msamaha, ndani ya kuomba msamaha hamna shukurani ndani yake. Si unaomba msamaha, Basi Mwenyezi Mungu anajua kwamba unamshukuru, ndio maana umeomba msamaha. Kwa nini? Umejua kwamba Allah yupo, moja. Umejua kwamba wewe na mimi tumemkosea Allah, mbili. Tatu, vile vile umejua kwamba Allah anasamehe. Kwa hiyo umemshukuru Allah, unajua wazi kwamba Allah anasamehe. Yote hiyo ni msamaha, kuomba msamaha. Basi Mwenyezi Mungu utakapomuomba msamaha, tizama vile kuonyesha kwamba ndani ya msamaha mna shukurani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, na vile vile wenzetu wakapewa sera. Nabii Nuh alayhi salam anawaambia watu wake, istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Ina maana ndani ya kuomba msamaha ndani yake mna shukurani, kwa sababu mkishukuru Mwenyezi Mungu anasema nitakuzidishieni. La ukiomba msamaha vile vile utaona mambo yanazidi. Yurisilu samaa alaikum midirara, Mwenyezi Mungu anasema tutakuteremshieni maji yatabubujika kutoka mawinguni. Allahu akbar, subhanahu wa ta'ala. Anasema tutakuporomoshieni maji, maji ambayo hayatokukereni yakasababisha mafuriko, yakakusababishieni mabaya. Maji haya yatakapokuja kutakuja na neema, kwa sababu maji ndio yanohuisha kila kitu. Huwezi kupata mtoto mpaka na maji yawepo. Ndio maana mwanzo Mungu akataja maji hapa, akataja maji, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai. Mwenyezi Mungu anasema tukajalia kwa hayo maji kila kitu kinakuwa hai. Na ndio maana akasema yurisili samaa alaikum midirara, tutakuteremshieni maji. Cha kwanza maji, maji ndio muhimu. Sawa, maji ndiyo muhimu. Leo tizama mitaa inavyokosa maji, watu wanachimba visima vinakauka, ufisadi. Mitaa inachezwa ngoma, mitaa ina washirikina, utachimba kisima maji utapata. Mitaa ina watu wanapashana, wanapandisha magwaguro, mipasho, mpe mpe vidonge vyake, watu hawataki dini. Mpe mpe babu we mwambie kazoea, mpe. Na anokuja hivyo kavaa hijabu, yeye ndo kavaa hijabu tu, maana kaivaa kama koti tu, lakini ikhlasi ya dini haipo. Kasikia watu vaeni hijabu, vaeni hijabu, na yeye kavaa, lakini mipasho iko pale pale kwenye ile ile hijabu, mna mipasho. Mwambie mwambie tena, nakwenda livua hili hijabu langu, maana ona pia litanikera, sipati kuona uzuri. Kenda livua hijabu. Hijabu zinovaliwa sokoni hizo na kina mama. Namkuta mtu yuko sokoni kavaa hijabu, lakini anakamatwa makalio na wanaume. Kavaa hijabu lakini wanaume wanaye. Wewe uvae hijabu, mwanamume kweli atakugusa? Sababu Mwenyezi Mungu kaeka ulinzi kama unaivaa kiikhlasi hasa, labda unaivaa kimayo, lakini kama utaivaa hijabu ikhlasi hasa na takwa, ukivaa vile unavyotembea tu atajulikana yule kaivaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ah, yule kavaa kwa show tu pale, tutapata kila kitu pale. Yule kavaa kwa urembo tu. Ndio unaweza kumkuta mtu anafanya kazi hoteli, akitoka hotelini anavaa hijabu, akiweko hoteli anavaa kikia cha mbuzi, anapeleka chai, anapeleka metrol, lakini akitoka hoteli humjui kama huyu anafanya kazi hoteli. Anatandika kila pahala, anafanya hivi. Yuko pale anapokea wageni. Maana leo mmewekwa wanawake nyinyi ndio wapokeaji wageni, mnashindwa kwa sababu mnashindwa kuwapokea waume zenu, sasa mnapelekwa maofisini mkapokea wageni. Na unaambiwa utapata mshahara mzuri kama utakuwa unajua kurembusha. Ujue kurembusha na kukonyeza utapata mshahara mzuri. Haya, maana haja yenu pesa tu nyinyi wengine. Haya, uko tayari uze dini yako, uko tayari uze kiwiliwili chako, uko tayari kila kitu wewe hunacho, lakini upate pesa. Ukija ukalala kitandani hakuna hata moja kukujulia. Hivyo vijipesa unavyopewa vyote vitakwisha hivyo. Mnabakia pale. Bas, Mwenyezi Mungu amezungumza nini? Amezungumza kama tutaleta istighfara, Mwenyezi Mungu atatuletea maji. Subhanallah. Leo maji yako wapi? Hata ndani ya nyumba bwana, ili mapenzi yawemo, maji yawepo. Kila kitu, mpaka mapenzi yanakuwa na uhai kwa maji. Hao mnataka niseme story nyingi za maji? Subhanallah. Peleleza wewe.
Mnataka kufanya jambo lenu la ndoa, unaanza kumnong'oneza mume wangu, usianze, maji hamna. Mchezoni, mchezoni. Sasa sianze maji hamna vipi? Aanze tu. Sasa unataja maji ya nini? Ilikuwaje? Ilikuwaje? Mwambie amalize tu, tena umetaja maji ya nini? Na bwana akiambiwa maji hamna tu kashanywea. Tena ndio amekuwa hawagusani, maji ndo hamna. Fanya mchezo nini we? Huyo ndo Allah. Huku anamnong'eza, ina maana hakuna hata kidogo. Nakwambia maji hamna, washamaliza watoto. Mmeona kwenye dumu yamo mle. Mume wangu maji hamna. Itabidi nikachukue usiku huu, nikachukue maji. Kama unalitaka hilo jambo kachukue maji. Bibi anangojea maji kwa jambo. Na bwana yuko tayari akachukue. Utamwona na bibi anaongoza akafungue mlango, dumu hili anampa yeye. Na kama wa mapenzi kidogo bado yapo, wanapelekana kisimani. Lakini wapi, nenda wewe, hilo jambo unalitaka wewe utakwenda mwenyewe. Namuona bwana huyo. Ndo watu wakiwa wanapendana eti kila pahala anapelekana. Ndio. Hata kaburini mumeo unaweza kumpeleka. Maiti inatoka, wewe uko kizuka una habari kama maiti inatoka. Tena unaambia watu uko kitandani, utashangaa wewe. Utashangaa, ndo maiti inatoka jamani. Eti inatoka maiti, naona asema maiti. Inatoka kweli. Unahisia hasa kama hiyo maiti ya mume wangu inafanya nini? Mapenzi yale. Fanya mchezoni. Lakini kizuka wa leo hata habari ana. Akiachiwa unyororo tukizuka kaweka piko. Akiachiwa unyororo tukizuka kashati ya hina. Kizuka analetewa message za kwamba nitakuoa mie, usiwe na wasiwasi. Kizuka analetewa message, nitakuoa mie. Nilikuwa naomba huyo bwana afe, kama si ufisadi nini? Wewe alafu mume unamtaka, anakuambia nilikuwa naomba huyo mumeo afe, nikuchukue mie. Na wewe unajichekesha, hey! Nyote mafisadi, wewe na huyo alokuambia. Wewe hujaona kama huyu mtu mchimbo. Yote kuonyesha watu kwamba nini? Hakuna mapenzi. Kwa hiyo maji, Mwenyezi Mungu anasema tutakuteremshieni maji. Wayumdidukum bi amwali wa banin. Maji Mwenyezi Mungu anataja, alafu anataja mali. Anaileta mali, halafu analeta watoto. Allah Subhanahu wa Ta'ala, nitakumiminieni sasa, nimekuteremshieni maji mawinguni, nitakumiminieni mali. Mali nayo inamiminwa. Subhanallah. Wabanin, na watoto nitakumiminieni, watakuja pacha. Leo pacha tunaitafuta, mtu akizaa pacha leo anaonewa choyo. Umepata pacha? Ma imekuwa ajabu mpaka madaktari. Wewe umepata pacha? Kwa sababu ufisadi wa kusababisha watu wasipate kizazi kwa vizuri umekuwa mkubwa. Sasa hivi kupata mtoto pacha kazi. Na sio hasa tulikuwa tupate pacha yetu. Kama unamcha Mwenyezi Mungu hasa kisawasawa, usikose pacha. Ukikosa pacha mwaka mmoja mmoja. Mmefanywa siku hizi hata mimba mwaka mmoja mmoja hazipo. Mwenyezi Mungu asema wanyonyesheni watoto wenu miaka miwili. Sawa. Lakini anasema liman arada, atakayeweza, atakayependa kufanya hivyo, ikiwa watoto hawakuridhika, hawatopata madhara, hawatodhurika, mnaweza mkafanya mwaka mmoja mmoja. Na mkiwa mnashiba hasa mwaka mmoja mmoja, kuna tatizo gani? Na nikizungumza kushiba ni kukinai, ndio maana yake. Huna pa kwenda, mke wenyewe mmoja, mume wenyewe ana mke mmoja, hana pa kwenda. Na alhamdulillah hafanyi machafu. Mwaka mmoja mmoja hauji. Unakuja wenyewe mwaka mmoja mmoja. Kamaliza huyu anakuja huyu. Lakini mtu huyo anakwenda funga uzazi, mume hamwambii. Kenda funga uzazi. Wewe utashtakiwa mbele ya Mwenyezi Mungu, umekwenda kufunga uzazi pasi na sababu yoyote, ili ufanye mambo yako ya kidunia. Na kuna watu wasausema kuzaa kuna kera, kuzaa.
Watu wanatafuta watoto wanasema kuzaa sana kero, huna raha babu. Kama sikuzaa sana we ungezaliwa. Pengine mtu unamkuta kwao yeye wa 15, halafu anajilia kuchukia kuzaa sana. Unachukia nini? Anachukia mumewe asiengeze mke wa pili, wakati yeye kwa baba yake ni mke wa tatu, ndo akazaliwa yeye kwa mama yake, mke wa tatu wa baba yake. Na baba yako angegoma naye asingetaka wake wengi, ungekwenda kuumbwa ndo ungeumbwa na kuzaliwa ungezaliwa, lakini jiulize kwanza hiyo sentensi kabla ya hapo. Angetaka Mungu ingelikuwa tu, lakini ujiulize sentensi ya pale tunapopaweza kibinadamu. Tusiulize kwa Mungu, tuulizane kwanza sisi wenyewe hizi katika harakati zetu, katika uoni wetu wa kibinadamu, halafu ndo litakuja jibu zuri kumwachia mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeporomoka, shukurani hatuna tena. La in shakartum la azidannakum, na kama mtanishukuru basi nitawazidishieni. Wala in kafartum inna adhabi la shadid, na kama mtanikufuru kwa hakika adhabu yangu itaendelea kuwa kali. Hai. Leo kufuru za kila aina. Leo wanaume wangapi washawaacha wake zao hali ya kuwa bado hawajawapa talaka? Wamewakimbia wake zao hali ya kuwa hawajapewa talaka. Wanawake wangapi sasa? Tuna kesi chungu mzima, wanawake kazi yao kukimbiwa tu. Sasa hebu jiulizeni sasa hivi wanaume hawa wanokukimbieni nyie, baadhi yenu, kesi chungu mzima, kila mwanamke sasa unamkuta yuko kwao, ana banda lake, mume hayumo. Baada ya kuondoka kwao sasa yuko kule kule kwao, au katoka kwa mume karudi kwa kakaako, kwa kaka yake mtu, kwa kaka yake akufanye nini kaka yako we? Kaka yako ikifika muda anaingia ndani na mkewe, wewe unakwenda kwenye chandarua, na mwisho utaleta ufisadi, wifi yako aachwe. Basi ndo kilichokuwepo, na ndo maana kelele nyingi sasa hivi mawifi wanaachwa kwa sababu ya ndugu walorudi kwa kaka zao, fitna. Hapa tutapasema mnasababisha wake wa kaka zenu waachwe wengi sana, kwa sababu mnarudi kwa kaka zenu na mnaleta fitna. Na akitokezea mkaona mapenzi yameshamiri, mnaanza ku sijui na nini We hapa umeolewa tu. Sasa ndo unamwambia nini wenzio? We hapa umeolewa tu, shafahamu, sikiliza. We hapa umeolewa kwa kuwa kakako eti ana kijigari, ana kijibanda, maana nyumba hapa hapana, hapa pana vijibanda tu, tusihangaishane. Nyumba hapa hapana, maana nyumba ina matetemeko, nyumba yakija mafuriko hautambui. Nyumba hapa hapana, hapa pana vijibanda vya nyumba, vijibanda. Basi hivi vijibanda hivi vina watu wanasimbuliwa hivi. Basi mwanamke awe na kijibanda chake, halafu kamtaka mume kaingia mle, mama yangu we. Bala, usinishughulishe na nyumba yangu. We una nyumba yako, we koa. Nyumba mchezo nini we? Nyumba iko huko akhera. Hiyo ndo nyumba Mwenyezi Mungu kaweka huko, ndo kunako nyumba. Kama miji mitaa uko huko huko ndo kunako mtaa wenye kheri, mji mwenye kheri uko huko. We nyumba chonga unavochonga, itie mataizi, tia watumishi, mifereji fanya ya dhahabu weye, fanya kila kitu, mabafu ya kukogea, sijui makasi ya gani, watu wakiingia mle wanaohisi kama wako wapi, lakini bado hujajenga nyumba. Kama umekosa nyumba ya akhera, utakuja ijutia nyumba ya dunia. Tofali lake la dhahabu, hiyo ndo nyumba. Nani ano nyumba hapa tofali ya dhahabu? Hebu tumtafute. Tajiri gani anaweza kujenga nyumba tofali ya dhahabu? Tena dhahabu quality ambayo Mwenyezi Mungu ameipasisha kwamba hiyo ndiyo dhahabu safi. Sisi tunataka tu za dhahabu hizi. Leo ndo watu wanasokotwa kwa taka za dhahabu hizi. Mtu anasema acho kwa kuhajanunuliwa taka za dhahabu hizi. Mimi kama hujanunulia dhahabu hapa sijakaa.
Wenzangu wote wana madhahabu, sijui wana nini. Basi kwa dhahabu ya akhera hata mchovyo hii yetu haifai. Ule mchovyo hii tuliokuwa nayo huku duniani basi haifai kwa dhahabu ya akhera. Tofali dhahabu, mchanga zafarani. Subhanallah. Ndani unasikia harufu ya miski. Subhanallah. Cheza na janna, cheza mchezo. Hey, unachokitamani kipo. Mwenyezi Mungu anasema walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, mtapewa vile ambavyo mnavyovitamani kwenye nafsi yenu. Hapa we kuwa na nyumba, kuwa na yote, wanavyovitamani kwenye nafsi yao wanapewa. Matajiri wangapi wana majumba, wana mali chungu mzima, wanavitamani vitu kwenye nafsi yao hawapewi. Wanakula vidizi vichanga, anaambiwa sile sukari, kwani haitamani kwenye nafsi yake? Anaambiwa sile sukari. Na mkeo usimkurubie kwa mwezi mzima, kila mwezi mwambie akudokolee kidogo tu. Kuna watu wanakisiwa mpaka kutembea na mkeo anaambiwa adokoe. Vyakula kashaambiwa adokoe, mke adokoe, kutembea pia anaambiwa adokoa, tembea kidogo tu, halafu upindishe uingie kwenye gari, huwezi kutembea sana. Kwa hiyo kila pahala yeye anadokoa tu, hana raha. Akikuona wewe unatembea hasa kisawasawa, anaona do mtu na mkewe anaambiwa tena, anapewa, anasisitizwa, ukimuona anaendelea sana mstopishe. Kwa hivyo anadokoa tu, anajiona kaingia tu na mkewe kidogo, bibi yeye ndo anatizama muda, akijikuruchua kuruchua kidogo, mume wangu basi teremka. Ha. Leo watu wanateremshwa kwenye majukwaa, hata kutoa hutuba hajamaliza, anaambiwa teremka. Kwa nini? Hali ya afya yake haimruhusu kukaa kwenye jukwaa akazungumza masaa mawili, atadondoka, kipofu kitamtoka huko. Anakuja chunga sana mume huyo, usije ukamsababishia matatizo. Ukimwona anahutubia sana, mteremshe, usimwache mpaka akasimamia vidole anahutubu. Ukimwona anakiboresha chama chake kwa wingi na anapiga kelele, mzuie. Mume wangu ushaanza vishindo tena, ushaanza. Unasikia ndani ya majumba watu wanaambiwa ndani ya majumba, ushaanza vishindo. Taratibu, sije ukanitafutia balaa sasa. Tena zimebakia dakika 5 tu uteremke kwenye jukwaa. Anateremshwa mtu, maisha haya nitaishi vipi mie? Na lina mapesa, kama ugonjwa wenu ndio hayo mapesa. Ana pesa, ana mali, hana vya kufanya. Kila kitu anakisiwa. Kuzungumza na mtu anaambiwa mwisho uzungumze dakika 10. Mtu anataka kuzungumza na mtu, unaambiwa nimekuja na shida ya kaka yako. Kaka yako yeye mwanaume, lakini mwisho wake kuzungumza na mtu dakika 10 unazungumza mwisho. Mijitu inazungumza mpaka sauti inakauka, wala bado wazima. Yeye anaambiwa mwisho azungumze na mtu dakika 10. Raha hiyo. Na mali anayo. Tena hana pa kuifanya. Na kuitoa pia, na matatizo yote ana uchoyo wa kutoa pia anao. Hali hiyo. Tukae tufikiri. Tulete shukurani. Wala in kafartum inna adhabi la shadid. Mwenyezi Mungu anasema, na kama mtanikufuru, kwa hakika adhabu yangu itakuwa ni kali yenye kuumiza. Kwa hivyo ndani ya istighfara imo shukurani. Na kila ibada basi unatakiwa lazima shukurani iwepo. Umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuileta swaumu. Maradhi mangapi watu wanapoa kwa sababu ya Ramadhani. Mpaka maradhi ya nafsi. Kuna watu wanaenda zinaa, lakini kwa kuja ule mwezi mtukufu wa Ramadhani akaweza kujizuia, akahaendi kwa hawara, basi ikaja mpaka muda akazoea kwa mwezi mmoja akaacha zinaa. Wapo walioacha zinaa kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wapo walioacha pombe kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wapo walioacha kusengenya kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kila ibada inahitaji shukurani kwa sababu ya neema zake ile ibada iliyokuja nazo. Kwa hiyo unakuta kila ibada ina nafasi yake ya kutuzuia na mabaya. Kila ibada ina nafasi yake ya kutuzuia na mabaya. Unaposoma Qur'ani, huyo shetani mwenyewe anasema ninayayuka kama risasi ambayo imechomwa na moto, ile risasi ya kibatari inayochomewa na kibatari. Anasema mwenyewe laanatullahi ibilisi, nayayuka kama risasi inayochomwa na moto. Aliulizwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umati wangu unaposoma Qur'ani unajisikiaje? Atumu kama atumu risasi ala nari, nayayuka mimi kama risasi ambayo imechomwa, ile risasi ya kibatari imechomwa, ile mfano wake ile risasi unogandishia vibatari. Anasema lakini akiacha tu kuisoma Qur'ani narejea katika hali yangu na kuwa mzima, na kuwa nimegangamaa ngangari. Maluni ibilisi huyo aliyelaaniwa, laanatullah. Leo sisi tunafanya masara, tumepewa mengi ambayo kwanza ibada yoyote lazima inakupelekea katika hali ya uchamungu. Lakini kuna ibada nyingine huwa inazidi zaidi uchamungu, kama ibada ya saumu imepelekea zaidi mtu kuwa mchamungu. Kwa nini? Kwa sababu ibada hii inakuwa inapunguza chakula ndani yake. Ukipunguza kula, uchamungu unakuja. Ndio maana ukimkuta mtu anakula sana anakuwa na kibri, uchamungu hakuna. Peleleza baadhi ya mitajiri inopenda kula sana, itizame inavyokuwa na kibri, hata wanyonge hawawezi kuwathamini. Na ndani ya nyumba hivyo hivyo, ikiwa watu wanapenda kula wanakuwa wavivu wa ibada, halafu wana kibri. Na ndio maana ndani ya majumba watu saa 6 washakula, jioni wanakunywa kahawa, sijui usiku wanakula metroli, mara watizame watu wa ndani ya nyumba hiyo, utizame jeuri yao. Kuswali mtu anaona tabu na maneno makali, tupishane ukoe, Mungu Mungu, kashashiba huyo. Mungu Mungu, pani nani asomjua Mungu hapa? Lishashiba hilo. Watoto wanakuletea jeuri, wakwambia wewe mama vipi wewe bwana wewe. Wenzetu walikuwa wanapunguza sana kula. Leo Mwenyezi Mungu akitupa mtihani wa kutupunguzia kula kwa sababu ya maisha tu, akatufanyia kutuzuilia kidogo tusikie ndani ya nyumba kelele. Watu wanachotaka ni kula, wanachotaka kula kabla ya ibada, na zote ni ibada. Kula ni ibada, lakini kuna wastani yake. Tusile sana. Ukila sana moyo unakufa. Ukipenda sana kula moyo unakufa imani. Kuna vitu vya kuua imani kwenye moyo, mojawapo kupenda kula. Na halafu kuna baadhi ya vyakula usipendelee kula katika age za aina mbalimbali au kiwango cha mtu umri wake wa aina mbalimbali, kama wari wa vijana wa mabarobaro. Kuna vyakula haruhusiwi kula. Ni bora kujizuilia kwa wao, itakuwa salama. Vyakula ambavyo wakati mwingine vitawapelekea shahawa kupanda, matamanio yakapanda, halafu inakuwa vurugu ndani ya nyumba. Kanchukulia hafu langu wewe, wari chungu mzima ndani ya nyumba bwana, mna wari 10 washashiba, wanagombana, hafu langu kalichukua, kalichukua baba. Unakuja baba, kijasho kinakutoka, mnagombana, baba kalichukua hafu langu. Nani? Asha huyo kachukua hafu langu. Muongo baba, la kwangu lile. Mwisho Asha anasema langu lina alama. Haya, wewe lako lina alama gani? Mimi langu lina alama hivi. Wewe, mimi langu baba nalijua lina alama, lina tobo hapa katikati. Da. Baba anaanza kutafuta njia. No. Ujue tena hao watoto washakuwa wanataka waume sasa. Hao watoto tena vurugu ile washakuwa wanataka waume. Usiseme yuko form 6, yuko sijui form 4, sijui anasoma vizuri, mtafutie mume. Vyakula watu wanakula vyenye hatari. Wacha Mungu anasema, baadhi ya wacha Mungu anasema tulipokuwa tunajiona hatuna ndoa, tulikuwa kuna baadhi ya vyakula tunajizuilia. Wacha Mungu wenzetu hao. Na ili uwe mnamcha Mungu basi uwe na mke, lakini wao kwa dharura kwamba ndo wake hawana budi, wanasema basi tulikuwa tunajizuilia baadhi ya vyakula ili isije ikatutokezea shari katika hali ya kwamba sisi hatuna ndoa, tukaharibu ule ucha Mungu. Maana ili uwe mcha Mungu uwe na mke. Sasa ikitokezea kwamba dharura huna mke, lakini bado ucha Mungu mtu anao, Au anautaka, basi kuna mambo ajizuilie, kama wenzetu walivyokuwa wanasema. Anasema jamaa katika hali ya kumtaka Mungu, basi na mke hana, alikuwa anatumia mambo ya aina tatu ili kuweza kujizuia na matamanio, ili kuweza kujizuia na matamanio. Akaulizwa jambo gani na jambo gani, akasema kwanza nilikuwa najizuia na kula vyakula vyenye matamanio, vyenye kuniongezea zaidi shahawa. Vyakula gani? Vya mafuta mafuta, vizito vizito vile, venye uzito uzito vile, tuseme maziwa, tende. Ni vyakula ambavyo hivyo usifanye maskhara. Kama utakuwa unakula kula hivi, huwezi kukaa na shemegi yako kabisa, na mume hayupo. Unapiga tende, maziwa, mume hayupo, kenda Ulaya miaka 5, yuko huko hujamuona. Mando mambo yetu. Hujambo, rushe hivyo vidola tumewala hunshughulishi. Muongo, hushughuliki. He. Urushwe vidola tu, utatoka ukurutu. Unamtaka mume. Wanafikiri ukurutu mwingine unakuja kwa joto, kwa joto la mapenzi, sio joto la ndani ya nyumba. Unakuja ukurutu kwa joto la mapenzi, mpaka daktari anakuuliza mume unaye wewe? Mume wangu kasafiri. Unafikiri labda akakupenda daktari. Daktari anakuuliza mume unaye, kwa sababu anajua afya yako ili ikamilike mume awepo.